Kwa hiyo lazima turuhusu kwenye ulimwengu wa siasa watu wazuri ingieni, wa dini zozote zile, mtetee nchi yenu, ndio mwewekwa na Mungu kwenye nchi, hakuna mtu mwingine atakusaidia. Mmenielewa jamani eh? Lakini sasa hebu nisikilize, sema eh. Ni neno la unabii kwamba Mungu ataitumia Afrika siku za mwisho. Mungu ataitumia Afrika siku za mwisho. Wazungu huko walishamaliza resources zao, wanapenda kuja huku kutumia resources za huku. Sitaki kuongea sana, mpaka misitu unayoiona hii ni resources. Ni kuna biashara kabisa inaitwa biashara ya misitu hivi, ya kuuza hewa, ya kupunguza hewa ya ukaa. Yaani kuwa na msitu tu, wewe kuwa na msitu unapata maokoto. Wewe una msitu hata hujui namna ya kuchukua maokoto ya mapori, na msitu ni wa kwako. Mungu ameiweka Afrika ili aje aitumie siku ya mwisho. Siku za mwisho kutatokea enlightenment, uamsho wa kiakili. Uamsho huu si wa maombi. Maombi ni kitu kingine, mafanikio ni kitu kingine. Usifikiri kuomba sana ndio kufanikiwa. Kichwa. Mwanadamu ni kiumbe wa rohoni. Kuna mambo ya rohoni ukifanya unapata faida za rohoni, lakini kuna mambo ya mwilini lazima ufanye ili upate faida za wapi? Za mwilini. Kwa hiyo lazima balance kwamba mimi hapa nilipo kuna ya rohoni nafanya, rimasakapashetete sapa yakapasetete shata, napata faida za rohoni. Mwilini ni mbunge. Mwilini ni mbunge, inabidi tubishane kwa hoja na kwa kanuni. Kwa hiyo rohoni ni muombaji, mwilini ni mkulima, unalima. Sasa wewe ni muombaji tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Baba Mungu, tenda, tenda, tenda. Tena Mungu anasema niko tayari kutenda. Nitende nini? Rohoni ulishakuwa safi wewe. Mwilini sasa una biashara gani? Huwezi kunena kwa lugha mpaka zikashuka dola, sahau. Hata mimi mwenyewe sijawahi ona. Hauwezi kuomba Baba Mungu nishushie hela. Baba, ukimaliza hii kuomba kwa namna ya rohoni, vile vikwazo vya kupata hela vinaharibika, vya kishetani vinaharibiwa, inabaki wewe sasa uanze kibiashara gani, uanze mradi gani, ili lile jambo liloliomba rohoni lipate matokeo ya nini? Ya kimwili. Tunahitaji pesa. Na agiza Mungu akupe wazo la kazi litakalokuletea fedha, na wanaume waseme haleluya. Unapoomba Baba Mungu katika jina la Yesu, unaomba, unaomba, unaomba. The spiritual breakthrough brings ideas. When you use these ideas, hizi ideas zinakuletea pesa, lakini pesa imeanzia nini? Rohoni. Umenielewa eh? Lengo la kuja kwenye maombi ni kwamba tunaomba Baba Mungu maramashetekesete. Kama kuna wachawi unawaharibu, nguvu za giza unaharibu. Ukimaliza kuomba sasa uanze angalau kiduka cha Tigo Pesa, uanze angalau kuuza hiki, ufanye hiki, Mungu alete hela kupitia hiyo. Sasa wewe unaomba, tunaomba, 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 mwisho anaomba tu barabara shete barabara she, baadaye anachanganyikiwa. Kwa nini? Mbona Mungu hanijibu? Nitakuwa nimelogwa. Sio kwamba umelogwa, unafanya la rohoni, rohoni uko sawa, lakini mwilini hakuna mahali ambapo unaweka mkono wako ili Mungu alete baraka kupitia pale. Ndiyo maana Afrika yote rohoni iko safi. Ulaya hakuna mikesha. Ulaya hakuna mikesha. Hapa mimi niliwaambia siku moja Japani, nikamwambia niwahakikishie shetani alishahama Afrika. Yuko Japani, Tokyo, Kagoshima, yuko New York. Afrika shetani hawezi kukaa. Atakaaje? Maana hapa kuna mkesha, hapo kuna mkesha, hapo Katoliki wanakesha, hapo kuna cell group pale. Yani Afrika Jumatatu wanaomba. Yani shetani Afrika alishahama. Kilichobaki Afrika sio shetani, ni kukosa maono. Shetani hayupo. Shetani yuko Ulaya. Ulaya shetani yupo kabisa. Shetani yupo hapa. Shetani atakaaje hapa? Kilichobaki hapa ni kukosa maono, kukosa mipango, kukosa utaratibu. Yani you pray and then there's something spiritual that you must do. Lazima kabisa sisi kama Watanzania tusimame.
Tuombe na kufanya jambo. Usipofanya jambo hakuna kitakachotokea. Na ndio maana nikamwambia kabla hujaomba popote pale, muombee Mheshimiwa Rais kwanza. Yaani wa kwanza kumwombea kabla hujaombea baba yako na mama yako, unamwombea Mheshimiwa Rais. Mungu mlinde. Kama nilivyokuambia, marais wanakuwa na haraka ili aonyeshe kitu. Hela hazipo na yeye anataka watu wamfurahie, atafanya hiki na hiki na hiki na kile na kile, lakini tunataka maono. Ni afadhali mtu aipe Tanzania maono, asifanye kitu ili wale wanaokuja wawe wanatembelea kwenye uzi. Nikupe kwa mfano, nchi ikiwa na maono, kwa mfano nimekuonyesha tu kidogo, sio lecture ya kwangu, lakini siku moja natoa lecture. Kwa mfano unasema kila wilaya iwe na hospitali, maana yake kutakuwa na majengo. Kila wilaya iwe na academy ya michezo, kutakuwa na majengo. Kwa hiyo mtu anayetaka kuwekeza anasema hivi, ndani ya miaka 50 ujenzi Tanzania upo, kwa sababu ni maono ya nchi kwamba kila wilaya iwe na chuo kikuu. Kwa hiyo ujenzi upo. Nikifungua duka la vifaa vya ujenzi, biashara ipo. Kwa hiyo hata investment zinafuata maono ya nchi. Kama hakuna maono ya nchi, ndio unaona Watanzania, unafungua duka hapo unafunga, unafungua mchele hapo unafunga, anafungua saruni hapo anafunga. Kwa nini? Kwa sababu hujui maono. Ukisema kwamba kila nyumba ya ndani ya miaka 50 kila nyumba ya Mtanzania iwe na maji safi na salama, unagundua Watanzania wako wengi. Kwa hiyo vifaa vya bomba, ukifungua duka la vifaa vya bomba ndani ya miaka 50 biashara ipo. Unanielewa eh? Kwa hiyo anayefungua duka hali hasara. Unawaza kama kila wilaya iwe na hospitali ya rufaa, maana yake ukisomea udaktari soko la ajira ipo. Ndio unachagua sasa niwe nesi, naenda kusomea unesi kwa sababu kila wilaya inatakiwa kuwa na hospitali ya rufaa. Leo mtu unasoma tu lile beberu bora chinja, ondoa figo, unachukua periodic table ina element 100 na ushehe, unafanya chemistry hata hujui utakuwa na. Ndio baada ya mtu anasema mchungaji, hapa nina masters na PhD lakini kazi sina. Havina uhusiano. Hakuna uhusiano kuwa na, kusoma na kupata kazi. Itakiwa sasa kama kuna maono, unaona maono. Okay, kwa hiyo kama Tanzania inataka kuweka gesi kwenye nyumba ya mtu, kila mtu, ina maana biashara ya kuuza majiko ya gesi ipo. Kwa hiyo mtu anataka kufungua kiwanda, haununui China, unakuja unafungua kiwanda cha majiko ya nini? Ya gesi. Ndio vision, ndio wazungu wanafanikiwa hivyo. Sisi watu mtu akifungua hapa duka ya kuuza dawa za panya, wote wanauza dawa ya panya mpaka kule. Mpaka panya wanaisha. Panya wakiisha, biashara imeisha. Shida ya nini? Vision, maono. Lakini kwa nini hatuanzi? Tumerogwa. Na mtu akiongea ongea anaona huyu mtu labda huyu mtu anamsonga fulani. Mimi simsongi mtu. Mimi naongea kama Mtanzania, nimewekwa hapa na Yesu, kwamba lazima nchi tuwe na maono ya muda mrefu na kila mtu atembee kwenye maono yetu haya. Na utaona nina ahadi ndani yangu kwamba Tanzania itakuwa moja ya mataifa makubwa Afrika. Umenisikia? Tanzania itakuwa moja ya nini? Ya mataifa yenye nguvu Afrika. Lakini hilo litaletwa na nani? Na Watanzania wenyewe. Kufunguliwa vile vifungo vile.